Hapa ni kwamba tuna dozi hapa ama tuna dawa hapa aina ya Tylodox Extra ambayo wakati fulani nimesema ni dawa nzuri sana kwa habari ya mafua ama inapambana na mafua. Na hapa nataka niandae kwa ajili ya kuwekea vifaranga kama kinga kwa ajili ya kuwakinga na mafua, maana mafua ni balaa kwa kuku. Hii ndiyo Tylodox Extra kama unavyoiona hapa. Hii ni Tylodox Extra. Hii ni nzuri sana kwa mafua. Na sogea karibu, sogea kabisa uchukue kwenye ndoo. Hii hapa hivi, moja ya kutambua kama ni Tylodox Extra kweli, unapoikoroga inatoa povu, inakuwa na povu kabisa, yani kama la sabuni. Yani popote utakaponunua hiyo dawa na ukakoroga ukaona haina povu, ujue tayari hapo wamekukamata. Lakini kwa kawaida inakuwa na povu kama hivi unavyoona kwenye ndoo hapa hivi. Hapo ni tayari. Twende sasa tukawawekee vifaranga. Hapa sasa tunaenda kuwawekea Tylodox Extra. Sogea huku karibu sasa, maana natoa maelezo. Hawa unaowaona sasa hawa ni vifaranga, unaendelea kunichukua na mimi ninavyotoa maelezo. Hawa ni vifaranga aina ya Tanibro ambao wakati fulani pia nimewahi kusema ama kuna clip ambayo nilirusha nikaelezea kwamba hawa kuku ni wazuri sana, ni kuku chotara na wanakuwa kwa spidi nzuri na wanakuwa na uzito mzuri mapema kabisa. Lakini ninataka nizungumze jambo fulani kwa wale ambao ni wafugaji wenzangu. Kuna changamoto kubwa sana ya mafua na wengi wamepata hasara kutokana na tatizo la mafua ambalo linaua sana, yaani ni ugonjwa ambao unaua sana kuku, mafua yanaua sana kuku. Na ninataka tu nieleze kidogo dalili za awali, dalili za awali za mafua, dalili za awali kabisa za mafua, kwa sababu mafua wanapokuwa wameshazidiwa kupona inakuwa ni vigumu sana, na hata kama watapona, lakini kuna baadhi ambao unaweza ukawapoteza. Dalili za awali kabisa za mafua, utamwona kifaranga hata kama hapigi chafya, lakini utamkuta anasinzia. Utakapomwona kifaranga anasinzia, mchunguze. Katika kusinzia, utaona kila baada ya muda mfupi anafanya kama kukung'uta kichwa hivi kidogo, anasinzia, anakung'uta kichwa. Ukiona hivyo tayari hizo ni dalili za awali kabisa za mafua. Au wakati mwingine ukipanua kinywa chake unakuta kama kuna kitu kama uteute fulani hivi ama aina fulani kama ya majimaji fulani, alafu ukimsikilizia kwa karibu, ukimchukua huyu kifaranga ukimsogeza karibu na sikio, anapopumua utasikia kama kuna aina fulani ya kukoroma kwa mbali. Hizo tayari ni dalili za awali za mafua. Hao wawahishe mara moja dawa. Na mimi kwa upande wangu kama nilivyosema, ninatumia Tylodox Extra, na ninapowawekea ile, unakuta ndani ya siku 3 tu hicho kitu unaona hakuna tena, unakuta wote wamechangamka. Kwa mfano hawa, mulika kwenye vifaranga. Kwa mfano hawa vifaranga unaowaona hawa, hakuna dalili yoyote ya ambaye kwamba ni mgonjwa, lakini leo ninawawekea kama kinga. Kama unavyowaona hawa, hii mimi nawawekea kama kinga na nitawapa kwa siku 3 kwangu. Yaani nitawapa kwa muda wa siku 3 kama kinga, japo hamna hizo dalili za wanaosinzia au kupiga chafya, lakini Leo nimewaanzishia hii nimewaanzishia tangu jana, na leo nimewawekea na kesho nitawawekea kama kinga. Hapo utakuta wanaenda vizuri kabisa bila shida tu. Lakini ukiacha mpaka wakishaugua wakishazidiwa, yani mpaka unapokuja kuona sasa tayari sasa wanashindwa kula, macho yanaanza kuvimba, unakuta saa ingine kwenye macho kuna kitu kama ukungu fulani mweupe, yani mafua hayo manake tayari yameshazidi na kuwaponyesha inakuwa ni ngumu, na wakipona wanakuwa tayari wamedhoofika. Kwa hiyo tunachokifanya tunawahi mapema kama hivi, au zinapoonekana zile dalili za kwanza kabisa ambazo nimesema, unakuta kifaranga anafanya kama kusinzia, alafu kila baada ya dakika anakung'uta kichwa, tayari hiyo ni shida ama ni dalili za awali kabisa za mafua. Na ukiwapa dawa kwa dalili hizo za awali hawezi kufa hata mmoja, wote watapona na wataenda vizuri kabisa. Okay, mimi napenda tu ni kushirikisha hilo wewe ambaye unafuga na pengine umekutana na changamoto kama hizo, ili ujue namna ya kupambana na hii changamoto mapema kabisa. Hawa sasa unawaona hawa wana wiki 2 na siku 4. Wiki 2 na siku 4, na ndio maana nikasema kwamba nawawekea kama kinga, sio mpaka wameugua ndio sasa niwape hiyo dawa ya mafua. Hapana, tunawapa kama kinga. Hiyo inasaidia kwamba tatizo lile hutaliona mpaka unavuna, mpaka unakuja kuvuna bila kuona hilo tatizo. Karibuni sana tufuge na Mungu awabariki.